Mtazamaji popote pale ulipo bana, mechi ya fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba na Young Africans tayari imekwisha kupita na imebaki historia, na hivi sasa inabidi maisha yaendelee. Leo nimekusogezea ripoti kutoka ndani ya Young Africans kwa afisa habari wa kwao anayefahamika kwa jina la Ali Kamwe. Lakini kabla sijakujuza zaidi ni kwamba ni wakati wako, kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, kubonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, na hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa Ali Kamwe ameondoa shaka mashabiki wa Young Africans kufuatia matokeo mabaya ambayo wameyapata mbele ya Simba kwa kufungwa penati 3-1 na hivyo kushindwa kutetea ngao ya jamii ambayo msimu uliopita wao ndio walikuwa machampion, ambapo walifunga Simba, lakini saa hii kibao kimewageukia wao. Sasa Ali Kamwe amesema wazi kwamba of course ni wakati mgumu kwao kama klabu, lakini haimaanishi kwamba maisha inabidi yaishie hapo. Zaidi na zaidi ni kwamba anaamini kikosi cha Yanga ni kizuri zaidi, wamesajili vizuri, na uzuri ni kwamba hata mashabiki wenyewe wameona kiwango cha wachezaji ambao wamesajiliwa, ukianzia kwa kina Yao Yao, Max Nzengeli, ukiangalia wachezaji wengi ambao ni maingizo mapya akina Zouzoua wameleta matokeo chanya kwenye michezo yote ambayo wamecheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo anategemea msimu wa ligi ukianza, hakuna timu ambayo itathubutu kupenya mbele ya Young Africans. Kitakachokuwa kinafuata ni ushindi mwanzo mwisho, ikizingatiwa kwamba kocha Gamondi amepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba wanachukua taji la NBC Tanzania Bara kwa maana ligi kuu Tanzania Bara, lakini vile vile michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League wanafika hatua ya makundi na kuendelea. Kwa hiyo amewatoa wasiwasi wana Young Africans na kusema kwamba bado klabu ipo imara na nyakati ngumu huwa zinakuja na kupita. Mtazamaji, wewe unaweza kuniambia una maoni gani? Ni mchezaji gani ambaye umeshaona kwamba ndani ya Young Africans anafanya vizuri, kuanzia wale ambao hasa sajili mpya ambazo zimeingia kwa hivi sasa, kina Dickson Kibabage, kina Mkude, Zouzoua, Yao Yao na wachezaji wengine Nzengeli na wengine wengi ambao wameingia ndani ya Young Africans? Unaweza kuniambia kupitia eneo la kutolea maoni.